Hapa. Njia ya kumtambua rohani wa kweli ni njia ndogo sana.
Au jini ruhani.
Huyo jini rohani kwanza anapopanda, si amepandisha? Cha kwanza, kama alikuwa ameangalia mashariki, atageukia aangalie kibla. Hiyo ni alama ya kwanza ya mtu mwenye rohania. Hata kama ulikuwa umemuweka ameangalia sijui kaskazini, sijui kusi, utamwona yeye mwenyewe baada ya kupanda atanyenyuka, aitafute kibla iliko, atakaa ataangalia kibla. Hiyo ni alama mojawapo ya kutambua kwamba huyu ni rohani, ni jini msafi, jini mwenye asili ya Kiarabu. Sijui umenielewa? Alama ya pili, baada ya yeye kufika atatoa salamu ya Kiislamu, asalamu alaikum.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Ausobana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, mbele yako ni Dr. Riziki Mkali Malela. Kama mnavyomuona, yeye ni mganga wa tiba asili na imani kabisa wengi huwa mnaona namna anavyotoa huduma zake. Nimefika hapa nifanye naye mahojiano kulingana na namna anavyohudumia watu wengi kweli kweli kwenye kilinge chake hapa, na imani kabisa kuna changamoto mbalimbali ambazo huwa anakumbana nazo katika huduma yake ya kutoa mambo ya tiba asili. Mkali Malela, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu, karibu, karibu.
Nashukuru sana. Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu. Habari za majukumu yako?
Salama kabisa.
Umepotea kidogo.
Hivi nimepotea?
Mji umekutafuna, umekufukia mji na matukio ya Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Maana tukiwakosa sometime tunajua kabisa kwamba hizo ni harakati za kusaka habari. Unakuta labda pengine hata simu ya salamu tu unapigiwa PTV kujuliwa hali, simu haipatikani au inatumika. Tukasema ni katika kusaka habari za jiji. Hongereni sana kwa kutuletea habari motomoto za kimataifa na kitaifa.
Bwana, nimekuja kwako tuzungumze. Na imani kabisa unahudumia watu mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania. Labda changamoto gani ambazo mnakumbana nazo au mnakumbana nazo kwenye huduma yako, namna unavyohudumia watu wengi sana?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi. Unajua sisi wa Afrika tumelelewa katika makoo tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuta mtu unaweza ukampokea mgonjwa, hujui sehemu alikotoka, hujui koo lake liko vipi, kitabia, hulka. Kwa hiyo tunapokea watu wa kila sampuli. Naona eh? Sasa na wajibu wetu sisi kama madaktari hatuwezi kubagua watu. Hatuwezi kubagua watu sampuli yoyote, kabila yoyote, dini yoyote, wapagani, wasiokuwa na dini, umenelewa, wote ni wa kwetu. Kwa hiyo kimsingi huwa hatunaga desturi ya kuweza kumbagua mtu. Na kiukweli ukiwa na roho ndogo daktari, huwezi kuhimili. Yaani kila siku utakuwa unagombana na watu kwa sababu changamoto ni nyingi. Umenielewa vizuri? Nakupa mfano mmoja. Nilijua na mgonjwa mmoja, mama tu, mdada tuseme.
Alikuja ofisini hapa.
Alikuja ofisini, yeye aliletwa na mumewe. Changamoto za huyo dada, ameugua katika kipindi kirefu sana. Katika kuugua kipindi kirefu amepitia pia kwa waganga wengi sana kuweza kutatulika changamoto zake, ikiwemo mahospitalini huko, kwa waganga wa hospitali, kwa waganga wa mitishamba, umenielewa? Kapita kote huko, lakini mwisho wa siku akaangukia kwangu mimi. Baada ya kuwa ameangukia kwangu mimi, nilipita kwenye vipimo na kuweza kuangalia hii shida ambayo imemuuguza kwa takriban miaka 7 ni nini. Umenielewa? Nikagundua kuna changamoto za ulimwengu wa kiroho, ambapo katika upande wa mambo ya mizimu, lakini pia mambo ya marohania. Yaani alikuwa katika farume za marohania, anao majini wazuri hao, lakini pia alikuwa na wakimila hawa. Sawa. Nilivyomuagua, nimemaliza kumuagua, nikamwambia Una marohania, na yeye kusikia kitu marohania hataki kusikia. Sijui umenielewa? Hataki kusikia, anakuambia mimi marohania daktari sina. Mimi si ndo daktari na nimekuthibitishia kwamba wewe una marohania, lakini mwisho wa siku ananikatalia.
Au labda kwa namna ulivyomwambia.
Hapana, kwani marohania ni kitu kibaya? Marohania sio kitu kibaya. Nilimwambia wewe una marohania, una majini wazuri. Kwa hiyo kimsingi hizi changamoto zote unazozipitia, hebu tuwatimizie kwanza hawa. Sijui umenielewa? Tuwatimizie hawa, halafu tuone mambo mengine yatakuwaje. Lakini nina imani kubwa endapo kama tutawatimizia hawa marohani, hizo changamoto zote za kuugua we kila siku, mara leo umeenda pressure imepanda kabisa imefikia 300, mara leo umeenda pressure imeshuka imebaki, yote hizi changamoto zitaisha. Kusikia kichwa kinauma, dimu la macho, kifua kujaa, vyote vitaondoka. Tudili na hawa kwanza, we huna pepo shari tayari. Sijui umeelewa vizuri. Lakini unakuta anagombana na mme wake sana kwamba yeye hana marohani, waganga aliyozungukia wote ni waongo, mimi sitaki kabisa hawa marohani, na kama wamo siwataki, mambo kibao. Sasa siku hiyo kaja hapa mimi nikamwambia, sikiliza nikwambie, siwezi kwenda namna unavyotaka wewe, na mimi huwa siendeshwi na mgonjwa. Kile ninachokiona nakwambia. Kama huna marohani nakwambia huna marohani, huu ni uchawi. Kama huna uchawi nakwambia haya ni magonjwa ya kawaida ya hospitalini, nenda hospitalini kakute wakakusaidie kule. Umenielewa? Kwa hiyo mimi huwa sinaga kawaida ya kumfuata mgonjwa kile anachokitaka yeye. Kile nilichoona ndicho nitakachokuambia. Wewe una marohani.
Ikawa vuta nikuvute.
Ikawa vuta nikuvute. Sasa nikamuita mume wake nikamueleza, bwana huyu asikusumbue. Asikusumbue kabisa. Habari ya kwenda nyumbani kule anaugua siku mbili, yani siku mbili hazipiti yeye. Ugonjwa na yeye, yeye na ugonjwa. Umenielewa? Sasa unakuta anampa tabu hata mume wake. Kila wakati hospitali, kila wakati hospitali, akienda pressure juu, sijui sukari sukari yenyewe hana. Lakini akienda kule inaonekana. Sijui umeelewa vizuri. Baada ya wiki tena akienda kupima sukari, sukari hana. Sasa hivyo vitimbwi vyote hivyo vya kazi gani? Sikiliza nikwambie, nikamwambia mume wake, sikiliza nikwambie, usipoteze pesa na muda. Yeye hataki kuwapokea hawa wafalme, na wamekuja kwa lengo zuri tu, na hiki kiburi chake ndo kinachomuumiza sasa hivi. Lakini angewapokea kwa mikono miwili akafuata wanachokitaka, hizi kesi zote za maradhi zisingekuwepo.
Yani wale maruhania.
Wale maruhania kama angewapokea kwa dhati ya moyo, hizi pressure, sijui typhoid, sijui malaria, vyote visingekuwa. Wewe typhoid isiyopona, kila unapoenda hospitali kutibiwa haiponi, malaria yasiyopona, kichwa kisichopona, eh? Hujashtuka tu umemaliza waganga chungu mzima, eh? Nikamwambia sikiliza, nikwambie kitu, mlete siku ya Alhamisi, siku za marohania. Kweli kaenda, wameenda walivyokwenda siku ya Alhamisi wakawa wamerudi. Walivyorudi siku ya Alhamisi akatia uzu wake, tukamweka mkao, tukawaita marohania wakapanda. Ana majini karibu watatu. Kuna Sharifu, kuna nani huyu jini Simba, sijui na jini gani, na Maimuna, hao watatu. Lakini anaohitaji uganga katika hao watatu ni huyo mmoja. Sijui umenielewa? Ndo ana jini Jabali ndo anayetaka uganga. Hao wengine wala hawataki uganga. Wao wanataka tu wawepo kwa ajili ya ulinzi wa yeye katika nguvu za ulimwengu wa kiroho, mambo ya kishirikina ya uchawi haya. Ila anayetaka uganga ni nani? Ni Jabali Ndani yake.
ndani yake.
Nikamwambia sasa, hebu sikiliza hapa tunapohojiana na huyu Jabali, umsikie vizuri. Halafu siku ukimsikia huyu Jabali namna anavyosema huyu, kesho mke wako akusumbui tena. Tulifanya mahojiano na yule kiumbe, sawa? Yeye anahitaji awe mganga, asaidie watu. Umeelewa? Hataki kitu kingine. Lakini kwa kuwa mlengwa ambaye ndo kiti wake hataki kupokea hiyo karama ya uganga, ndivyo ambavyo wanavyomuuguza. Mara leo kichwa, mara leo kifua, mara kesho pressure imepanda, mara imeshuka, mara leo sukari, mara sukari leo hana. Ni kwa sababu, na walikuwa wanasema yote hayo ni sisi. Wanaenda hospitali huko, wanaenda kupoteza muda na pesa. Ila sisi tunachokihitaji ni kuweza kumnyoosha, kwa sababu kwanza haamini kama tupo, lakini pia hakubaliani na jambo la kuupokea uganga. Nikamwambia mume wake, umeyasikia?
Ndiyo, nimeyasikia. Nimeyasema mganga mimi au rohani wake? Rohani wake. Haya, yale niliyokuwa na kueleza na haya yanayosemwa na rohani, mimi nilikuwepo huko nyumbani kwenu? Jibu hapana. Sasa kama una muda wa kupoteza, huna shughuli za kufanya, mpeleke hospitali kila siku. Na kama una pesa za kuchezea, mimi nakushauri bora uzipeleke msikitini, kanisani kama ni Mkristo, au kwenye vituo vya watoto yatima. Sawa? Lakini usipoteze hela za kumpeleka hospitali. Mwache na ubishi wake anyooshwe hivyo hivyo. Sijui umenielewa vizuri eh? Basi mwanaume kiukweli alinielewa baada ya kumlisha madini ya kutosha kulingana na yule rohani pale. Umenielewa? Akawa ameelewa. Na nikamwambia hawa inabidi tuwakaribishe. Andaa bajeti. Chano kidogo tu, gharama yake ni kama almost shilingi 360,000. Chano kidogo tu kile. Andaa hicho chano au nikuandikie vitu vinavyotakiwa kwenye chano. Chano ni ile sherehe ya majini. Ni kumkaribisha. Umeona, tumkaribishe. Kuna chano kidogo na chano kikubwa. Chano kidogo ni kile cha kumkaribisha rohani ambaye anataka uganga. Umenielewa? Chano kikubwa ni kile cha kwenda sasa kumrasimisha kuwa mganga, kwamba kaisha fudhu mafunzo ya uganga na kadhalika. Kile ndio tunaita chano kikubwa. Sawa? Ambayo bajeti yake yenyewe imechangamka ni almost karibu 1,600,000 700,000 huko. Umenielewa? Hiki chano kidogo ni shilingi 360,000 tu. Na kuandikia hapa vitu ukavinunue mwenyewe, harua, sitende, sharubati, sini, makorokoro kibao. Yalete hapa tuandae Alhamisi au Jumatatu, siku za marohania, mlete. Yule bwana akawa hana ile pesa, kaleta 200,000. Ina maana pesa nyingine nikawa nimetoa mimi tena, lengo tu tukamilishe lile swala. Huwezi amini, vimenunulika vitu viko hapa, sijawaona Alhamisi. Ikapita Jumatatu ikapita, nikajua tu kule kumeumana, mume na mke, mume hataki kuja huku, mume anataka mke aje huku. Hilo nikalijua tu mapema, wala sikutaka kuwapigia. Umeona, ndizi zimeliwa juzi tu na watendaji hapa, kwa sababu zitaoza. Kuna vitu vingine vya kununulika vinaoza, sijui umenielewa. Sasa unaweza ukaona changamoto ambazo tunazokutana nazo madaktari, kwa sababu mimi ninapokuambia hiki kitu ni kibaya usikifanye, acha. Hiki kitu ni kizuri kifanye, fanya. Sasa unapokinzana na mimi, umekuja kutaka msaada au umekuja kutafuta beef? Eh? Mimi si ndo dila yako. Umekuja nikuongoze, nikusaidie. Sasa unaanza tena kutengeneza ligi kwamba siwataki. Mimi binafsi siwezi kukutolea marohani wako. Siwezi. Nao watoa ni mapepo wachafu. Uwezo huo ni nao. Lakini sio kuweza kukutenganisha wewe na marohani. Ni kitu ambacho mimi binafsi siwezi, labda kwa waganga wengine, lakini mimi sina karama hiyo. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo, changamoto tunazipitia. Na mimi nilishawahi kuambia, nikawaambia njia ya kumtambua rohani, na hata yeye yule mme wake nilimwambia siku ile hapa, njia ya kumtambua rohani wa kweli ni njia ndogo sana.
Au huyo jini ruhani,
Huyo jini rohani kwanza anapopanda, si amepandisha? Cha kwanza, kama alikuwa ameangalia mashariki, atageukia aangalie kibla. Hiyo ni alama ya kwanza ya mtu mwenye rohania. Hata kama ulikuwa umemuweka ameangalia sijui kaskazini, sijui kusi, utamwona yeye mwenyewe baada ya kupanda atanyenyuka aitafute kibla iliko, atakaa ataangalia kibla. Hiyo ni alama mojawapo ya kutambua kwamba huyu ni rohani, ni jini msafi, jini mwenye asili ya Kiarabu. Sijui umenielewa? Alama ya pili, baada ya yeye kufika atatoa salamu ya Kiislamu, asalamu alaikum.
Huyo jini,
Huyo jini. Hiyo ni hatua ya pili ya kugundua kabisa kwamba huyu ni jini wa kweli. Alama ya tatu, atajitambulisha jina, mimi jamani ni fulani. Sijui umenielewa vizuri? Atajitambulisha jina, hiyo ni alama ya tatu. Alama ya nne, muangalie kwenye uondokaji wake.
Yule mtu sasa,
Yule rohani sasa, si ameshakuja na mmeshafanya mazungumzo na yeye, mmemaliza labda ndani ya dakika 40 mmeshamaliza mazungumzo. Kwenye uondokaji wake ni alama ya nne ambayo itakufanya wewe ujue kwamba huyu ni rohani au ni pepo shari aliyojivalia ngozi ya kondoo ndani mbwa mwitu. Anaondokaje? Anaondokea mbele, tofauti na majini wengine wanaondokea nyuma. Yaani ukiona hizi alama zote tatu huku nyuma, Kazifanya vizuri, halafu kwenye kuondoka kaondokea nyuma, elewa huyo ni rohania aliyejivalisha ngozi ya kondoo ndani mbwa mwitu.
Sio jini mzuri.
Sio jini mzuri. Umenielewa? Jini mzuri katika uondokaji, alama yake ya nne, anaondokea mbele, yani anaenda hivi, sawa, anaenda hivi hivyo, anakuwa amemaliza. Lakini kwenye kuondoka anakuaga anakwenda nyuma hivi, huyo ni pepo mchafu, ajivalia ngozi ya kondoo ndani mbwa mwitu. Kwa hiyo alama ni hizo nne.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.